Simba kwenye ubora wake amesha top group dhidi ya Al Ahly akiwepo, AS Vita Club ya moto, El Merreikh ya Sudani ya moto ya Nasreddine Nabi.
Yeah. Ya moto hiyo.
Kwa hiyo mtu anayesema Simba alitakiwa kuongoza group ni sahihi kabisa, yani nakubaliana na yeye.
Sahihi. Kwa lile kundi la Simba ambalo yupo,
Ndio.
Simba ilikuwa inatakiwa imalize juu ya ile group. Yaani kama timu ilikuwa kwenye quality ambayo ipo sasa hivi tangu mechi ya kwanza, jana ndo ilikuwa pointi ya 10 au ya 12 kwenda kwenye 13 kwenye ushindi kabisa, yani kwamba Simba itakuwa imalize imetrop lile group.
Of course nakubaliana nao watu wanaosema hivyo. Kwa sababu Simba kwenye ubora wake amesha top group dhidi ya Al Ahly akiwepo, AS Vita Club ya moto, El Merreikh ya Sudani ya moto ya Nasreddine Nabi.
Ya moto hiyo.
Kwa hiyo mtu anayesema Simba alitakiwa kuongoza group ni sahihi kabisa, yani nakubaliana na yeye.
Sahihi.
Kwa quality ya Simba, historia ya Simba tunavyojua yenyewe Simba Sports, ili kundi kama ingekuwa ipo kwenye piki yake, yani kundi jepesi sana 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 sana.
Ndio. Yeah. Kundi jepesi. Kundi jepesi.
Yani ilikuwa tunaiona kabisa Simba ina top group pale.
Yeah.
Anachukua alama zake 9 Taifa, anachukua alama 3 Mali, anachukua alama 1 Petro.
Yeah. Moja Petro. Ilikuwa hesabu zilikuwa ziko hivyo kabisa.
Esperance tutaachia. Kwa hiyo 9, 12, 13 watu wanaongoza group.
12, 13 wanamaliza juu pale.
Yani ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
Ila basi tu mwaka huu ameanza vibaya msimu, hawakuanza vizuri.
Au kwanza vizuri.
Kwa hiyo ikawa wameenda tofauti na matarajio yao kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo wamemaliza mkiani.
Maana jana ilikuwa point ya kuongezea group ile. Yeah, maliza chini kabisa.
Chini kabisa.
Kwa upande mwingine, wadau wanasema kama ili kundi angepewa Yanga kwa quality ya Yanga alionayo, Yanga asinge struggle kwenda robo finali.
Ndio. Nakubaliana nao pia kwa asilimia zote. Kwa asilimia zaidi ya 90, sio zote, kwa sababu football hauwezi matokeo yake sio ya asilimia 100.
Iheshimiwe. Yeah. And a surprise.
Yes, yana surprise. Kwa hiyo nakubaliana nao hao pia kwa sababu kwa msimu huu hata misimu miwili pia iliyopita Young Africans yupo kwenye kiwango bora sana.
Yeah. Sahihi.
Yanga yupo kwenye tunasema peak ya kiwango chao.
Sawa sawa.
Yaani Yanga inacheza, ina entertain, inaburudisha, inapata ushindi, inashinda vikombe vingi.
Ndio.
Kwa hiyo na imani pia kama Yanga angepangwa kwenye ile kundi la Simba,
Yeah.
yani isingekuwa ngumu kwenda robo finali.
Alikuja na statement ya maana kabisa.
Isingekwenda ngumu kwenda robo finali. Yani ingekuwa anaenda robo finali mapema mapema sana.
Mapema. Yeah.
Lakini imekuwa shida kidogo kwenye kundi lake kwa sababu ukiangalia kwanza group lilipotoka tu tukaona kuna Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie, wote Waarabu.
Yes. AS FAR. Oh. Waarabu wanne, watatu.
Wote sio timu za kubeza, sio timu ambayo utaenda kwamba naenda nachukua alama zangu 3.
Weza. Anachukua tu alama yangu pale narudi.
Hapana, yani mechi zote ni kama finali, yani mechi zote ni ngumu.
Zote ngumu.
Tumeona mechi ya kwanza ya Zanzibar na AS FAR ngumu, wamepata ushindi wa goli 1.
Shida sana.
Tumeona mechi ya Kabylie ugenini bila bila. Yani unaona ni mechi ambazo heka heka nyingi sana, ni mechi ambazo ilikuwa ni ngumu sana.
Na heka zilikuwa nyingi sana hizo mechi.
Kwa hiyo na imani kama Young Africans angekuwa kwenye kundi la Simba kwa ubora aliokuwa nao angefanya vizuri na isingekuwa ngumu kwenda robo finali.
Yeah. Angefanya vizuri. Yeah, angekuwa pengine hesabu za robo finali alikuwa ashazifanya siku nyingi.
Ndio. Ashazimaliza muda mrefu sana.
Yeah, kwenye mechi ya 5 alikuwa ashamaliza habari ya robo.
Yes.